Tegemea tu kwamba nitakuwa nawe karibu na nitakusupport sana, kwa sababu kama nilivyosema, issue sio duka, issue sio kilichopo ndani ya duka, lakini dhamira yako na utayari wako na uthubutu wako ndio hasa kitu muhimu sana siku ya leo. Na naendelea kupongeza tena na kutakia kila la heri. Mwenyezi Mungu akakusimamie, biashara yako iweze kushamiri ikakua, na siku moja ukawa na store kubwa zaidi kuliko hii. Mwenyezi Mungu akasimame nawe, naamini kila jambo linawezekana. Asante sana na kushukuru sana kwa mwaliko. Mungu akubariki sana.
Mimi nilikuwa mjasiriamali wa kwanza darasani, sio kwa kujisifia, ila mkuu wa nani, mwalimu wetu wa darasa alisema Ngoma phone, Ngoma ndio mjasiriamali namba moja. Hata juzi mwalimu wangu wa ujasiriamali alikuja hapa nikamuuzia iPhone 16. Baada ya safari yangu hiyo nikaja mjini nikawa nauza simu. Nimeanza na duka la rafiki yangu mkubwa anaitwa Kitemba, Sim Campus, sasa hivi yuko Dar. Nikakaa dukani kwake kama winga, nikafanya kazi kwa kipindi chote. Baadaye nikahamia duka jingine kwa ndugu Abdalla Saidi Idi anaitwa Dula Domfon. Nikakaa dukani kwake. Baada ya muda, baada ya kuanza shule nilianza tena masters mkuu nikiwa winga bado. Nasoma CBE mwaka huu Mungu akipenda na graduate masters yangu ya project management. Kwa hiyo baada ya kuanza shule ikabidi ni stop sana kwenye biashara. Kwa hiyo nikatoka dukani nikawa nadili sana na shule. Sasa baadaye nikarudi tena sasa baada ya kuona kwamba nimemaliza vipindi vya darasani, nimebakisha research, nikarudi tena kwenye biashara. Lakini sasa awamu hii nikaamua niwe na duka langu mwenyewe. Hili ni duka langu mkuu mwenyewe, nimepambana mpaka hapa. Mimi mkuu nakushukuru sana. Sikuwahi kufikiria na kutegemea kwamba mbunge na waziri wa madini anaweza akaja kukaa kwenye kiti changu. Mkuu, nashukuru sana. Lakini mkuu, hata dini yetu ya Kiislamu inasema kama huwezi kuwashukuru watu unaowaona, huwezi kumshukuru hata Mwenyezi Mungu. Mimi namshukuru sana Brother Shadow.